Okay, asante sana. Kwangu mimi shughuli hii ina picha mbili, ina sura mbili. Kwanza ni kuomboleza hii masaka iliyotendeka, lakini vile vile ni kuwashangilia hawa maheroes wetu ambao wameamsha nchi, na nafikiri ukweli usemwe bila kumung'unya maneno. Madhambi yote haya yaende kwenye serikali ya CCM na Samia na Kikwete. Hatuwezi kuongea lugha nyingine zaidi hapo. Naongea kwa uchungu mwingi sana. Tutetea ANC, SWAPO na vyama vingine kujikomboa. Sasa sisi tunarudi kukandamizwa zaidi makaburu walivyokandamizwa watu wetu. Asanteni sana.
Asante, karibu pia.
Uchaguzi na hata kusababisha vifo vya ndugu zetu wengi sana na ndugu zetu wengi sana kuumia. Kwa tunapenda kuanza shughuli yetu kwa kuimba wimbo wetu wa taifa, alafu tuna dakika 40 za event yetu. Tunaanza na wimbo wa Mungu Ibariki Afrika, alafu baadaye tutafuata wimbo ambao, kwa hiyo kila mtu atoe, anaweza akaangalia ule wimbo alafu tukaanza kuuimba, na tutatumia sound. Tuna
Mimi na nyinyi ni kitu kimoja. Sisi ni Watanganyika na lengo letu ni moja, dhumuni letu ni moja. Tumeungana leo hapa kuwaenzi mashujaa wetu waliomwaga damu katika ardhi yetu ya Tanzania. Nataka niseme tu kwamba sisi lengo letu ni ku speak out, kuongea ukweli, kuto kunyamaza, kupinga yote yanayoendelea kwenye nchi yetu. Hakuna tunachokikubali kinachoendelea kwa sasa hivi kwenye nchi yetu, kwa sababu tunajua tunaongozwa na watu wenye urafi wa madaraka, warafi wenye urafi wengi, wenye urafi wa resources tulizonazo kwenye nchi yetu. Sasa basi, kwa kuwa sisi tumeweza kutoka na kujifunza kutokana na tamaduni za wenzetu, tumeweza kujua kwamba kwenye nchi yetu tunadhulumiwa sana, na hili hatutolikalia kimya. Nasema Watanzania.
Leo ni kwa ajili ya kuomboleza haya yaliyotokea nyumbani kipindi cha uchaguzi na baada ya uchaguzi, baada ya maandamano na vurugu zote za maandamano, vifo vya ndugu zetu wengi na uharibifu wa mali na pia majeruhi wengi. Kwa tumekubaliana leo tuje hapa kwa ajili ya kuomboleza na kulaani vitendo vyote viovu. Nitasoma ujumbe wetu hapa. Sisi miongoni mwa Watanzania tuishio Sweden, mji wa Gothenburg, tumekutana hapa kuomboleza na kuwaombea ndugu zetu ambao wamepoteza maisha na walioathirika kutokana na vurugu na maandamano yaliyofanyika siku ya uchaguzi tarehe 29 mwezi wa 10 na baada. Pia kukemea au kulaani vitendo viovu kutoka.
I want to give my condolences to all of the ones that have missed their lives. And I wish all the people of Tanzania a better life. But we should hold all people accountable for the deaths of our families, sisters, brothers, and relatives. We know who they are, and that should be done by the people. We have been in this fight for 500 years now. It's about time we finish it up. Thank you.
Thank you so much. You're welcome. We are all together at Tanzania. So Tanzania.